Mwanangu, hii mitandao ni zaidi ya vile unavyoijua. Mitandao ni zaidi ya vile unavyoidhania. Yaani internet ni zaidi ya vile unavyoelewa wewe. Hata ile idea ya kuileta yenyewe ilikuwa ni ya kiroho. Internet kufanyika ni roho aliyepeana huo mwelekeo. Nadhani unaelewa ya kwamba ndio wewe uweze kuipata internet, panatumika ardhi, panatumika hewa na panatumika maji. Kuna cables zinazopita katika bahari, chini ya bahari, zingine zinapita katika ardhi na zingine zinasambazwa kupitia satellite, vyombo vya satellite. Jiulize ni kwa nini muda mwingine mtu anazungumza na mume wake ama mke wake alafu hasira inamvaa. Ama jiulize ni kwa nini divorces nyingi leo zimefanyika kwa sababu ya internet, kwa sababu ya simu ama messages ama WhatsApp ama Facebook ama Instagram ama TikTok. Jiulize, visa vingi vinavyofanyika siku ya leo ni vingi sana ambavyo asilimia kubwa ni kupitia mitandao. Nataka nikufunze kitu. Unafaa ujue wakati wa zamani palishuka malaika kutoka mbinguni wakamfundisha mwanadamu teknolojia. Lakini lengo la kumfundisha mwanadamu teknolojia lilikuwa ni kwa ajili ya kumpoteza na kumpotosha. Lakini ashukuriwe Yesu aliyevaa umbo la kibinadamu akaja akamkomboa mwanadamu na kumwokoa. Ndio maana unafaa uwe makini sana wakati ambapo unatumia mitandao ya kijamii. Kuna watu wanagonjeka leo ni kwa sababu ya zile picture, yale maneno waliokutana nayo kwenye mitandao. Leo kuna mtu hana mahusiano mazuri na wazazi wake ni kwa sababu ya mitandao. Leo kuna kampuni imefilisika ni kwa sababu ya mitandao. Hivi sasa ninavyoongea kuna mtu mahali anapambana na dhambi za sirini ni kwa sababu ya mitandao. Lakini leo nimekuja na ukombozi wako. Nataka nikuoneshe ni falme ipi inayokamata mitandao, falme ipi inayocontrol mitandao. Soma na mimi kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 2. Biblia inasema, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, mfalme wa uwezo wa anga, roho ya yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Haleluya. Mkuu wa anga, mfalme wa anga, a principality. Haleluya. We jiulize ni kwa nini credit inaitwa airtime. Airtime. Haleluya. Bwana Yesu akapewe sifa. So internet inakamatwa na nguvu za anga, ambazo hizo ndizo nguvu ambazo zinapelekea watu wengi leo kugonjeka, watu wengi leo kuharibikiwa na maisha yao, watu wengi leo kuhangaishwa. Bwana Yesu asifiwe. Prophet, nitafanyaje? Mimi nimenaswa kupitia mtandao. Mtumishi wa Mungu, ndoa yangu imevunjika kupitia mtandao. Watu walitengeneza group ya WhatsApp wakapeana habari mbaya kunihusu. Wengine wametumia editing kufanya mambo ambayo sikuyafanya yakaonekana ni kama niliyafanya. Maneno sikuyasema yakaonekana ni kama niliyasema. Juzi nikaingia kwenye mtandao nikaona kuna mmoja amecomment comment nzito sana. Kwa kifupi ilikuwa fani, hata mimi nilicheka kwa huo wakati, lakini baadaye Roho wa Mungu akaniambia lichukulie hili jambo katika hali ya kiroho na ukaingie katika maombi. Ndiposa nikapewa ufunuo huu. Kuna mtu alikuwa amecomment Katika video ya mtu mmoja alikuwa ameweka ni ya sarakasi, akamwambia uko free lini nije nikuue? Yaani uko free lini nije nikuue? Kwa kifupi, hata wewe sasa hivi unaweza ukacheka kwa komenti hiyo, but believe you me that was a spirit, because maneno ni roho. Hallelujah. Sasa nataka nikuoneshe jinsi hata ya kutakasa na hiyo simu yako, ili kwamba usije ukanaswa, na hata kama ulinaswa unaenda kukombolewa katika jina la Yesu. Fungua kitabu cha Yohana 20, Yohana 20, pale 22. Yohana Mtakatifu 20, pale mstari wa 22. Biblia inasemaje? Biblia inasema, naye akiisha kusema hayo akawapulizia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Haleluya! Akawapulizia, akawapulizia. Haleluya! Akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Jina la Bwana likapewe sifa. Huyu ni Yesu baada ya kufufuka, na ijulikane kwamba Biblia inasema huyu Roho atendaye kazi ndani yetu ni yule Roho aliyemfufua Yesu katika wafu. Jina la Bwana likapewe sifa. Leo kuna ndoa nyingi zimeuawa kwa sababu ya hili roho la giza. Leo kuna mawasiliano yamefariki kwa sababu ya hili roho la giza. Leo kuna watu wako gerezani kwa sababu ya hili roho la giza ambalo linanasa watu kupitia mitandao. Basi kabla niweze kukupatia suluhisho, nataka nikufungue fahamu. Angalia, roho hili lina operate kupitia maji, lina operate kupitia ardhi, lina operate kupitia anga. Wewe na mimi tutakubaliana ya kwamba maji kulingana na kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Revelation that is, Biblia inasema kwamba maji mengi yanamaanisha watu wengi. Jina la Bwana likapewe sifa. Upepo ama hewa, haleluya, upepo ama hewa, falme za anga zinamaanisha utawala. Jina la Bwana likapewe sifa. Sauti ya Mungu ilisikika kutoka wapi? Kutoka mbinguni. So leo hii maroho yananena addictions kwa watoto wa Mungu kupitia anga. Bwana Yesu akapewe sifa. Alafu tukiangalilia kuhusu ardhi, pale kitabu cha Mwanzo, Mungu anampatia Adamu na Hawa ardhi, anawaambia nimewapa ardhi mkaimiliki na mkaitawale. Jina la Bwana likapewe sifa. So ndo maana unapata kuona kuna mtu alinaswa kupitia ile picture aliyoitazama. Kuna mtu alinaswa kupitia ile nyimbo aliyoisikia. Kuna mtu alishawahi naswa kupitia ile story aliyoisoma kuhusu mapepo majini kwenye mtandao. Kuna mtu amekamatwa, ndoa yake imevunjika kupitia ile habari aliyoipokea kwenye mtandao. Najua unanisikia dakika hii, lakini kama jinsi Yesu katika kitabu cha Yohana 20:22 alivyowapulizia wanafunzi wake pumzi kutoka katika kinywa chake na akawapokeza neema ya ujazo wa Roho Mtakatifu, hata na wewe dakika hii na kupulizia upepo wa Roho Mtakatifu ukakombolewe na ukafunguliwe, ndoa yako ikaachiliwe, maisha yako yakapone, watoto wako wakaachiliwe, simu yako ikatakaswe, chombo chochote unachokitumia kwa ajili ya maisha yako, iwe ni kwenye mtandao wa internet, iwe ni kwenye biashara, iwe ni hapo ulipo, takasika kwa jina la Yesu. Takasika kwa jina la Yesu. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. May God bless you. Jina langu ni Prophet Jeremiah Mwaisaka.